Hello guys, habari, Bwana Yesu asifiwe, assalamu alaikum. Ni wakati mwingine tena nimekuletea kitu kingine kipya, simulizi mpya ya kusisimua inayoitwa Penzi la Kijana Mwanamuziki na Binti Mwanauchumi. Kabla sijaanza, usisahau kulike, share and subscribe to my channel. I hope utaenjoy more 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 na sikio lako halitajuta kusikiliza. Mapenzi ya kijana mwanamuziki na binti mwanauchumi. Katika mji mdogo uliojaa mandhari nzuri na furaha, aliishi mrembo na tajiri aitwaye Amara. Amara alikuwa na sura ya kupendeza, tabia nzuri na familia yenye mali nyingi. Amara alikuwa na maisha ya kifahari, alifurahi kwa kila jambo alikuwa nalo. Lakini alijua kuwa alihitaji kitu zaidi ya mali. Alijua kuwa alihitaji upendo na mapenzi ya dhati. Katika mji huo tena, aliishi kijana aitwaye Daniel, ambaye alikuwa mwanamuziki maarufu sana. Lakini maisha yake yalikuwa magumu sana. Alikuwa na ndoto kubwa ya kuwa star wa muziki, lakini alitegemea sana sanaa yake kama kipato pekee cha maisha. Hakujali sana kuhusu masuala ya mengine ya kifedha na uchumi, na maisha yake ya muziki yalikuwa na changamoto nyingi sana. Daniel alijua kuwa alikuwa na kipaji cha kipekee, lakini alikosa umakini kwenye mambo mengine muhimu kama vile biashara na kujipanga kiuchumi. Daniel alikutana na Amara kwa mara ya kwanza kwenye sherehe ya familia. Familia ya Amara ilimwalika Daniel ili kutumbuiza. Daniel alivutiwa na uzuri wa Amara ghafla, lakini pia aligundua kuwa alikuwa na tabia ya kipekee. Amara alijua kuwa Daniel alikuwa na ndoto kubwa ya kuwa mtu maarufu, lakini aliogopa sana kuhusu maisha ya Daniel ya kiuchumi ya kutokuwa na uhakika wa kifedha. Daniel alijitahidi kumshawishi Amara kwa upendo wake wa dhati. Alikuwa na mazungumzo mazuri naye, walicheka na kufurahi pamoja, lakini Amara alikuwa na shaka kuhusu mustakabali wa maisha yake. Alijua kuwa Daniel alitumia muda mwingi katika muziki, lakini aliona kuwa muziki haukutoa uhakika wa kipato cha kutosha cha kumtunza na kuitunza familia yake. Alijua kuwa alihitaji mume mwenye uwezo wa kifedha na aliye na ustawi wa kifamilia na upeo mzuri na fikra njema. Siku moja, Amara alikuwa na mazungumzo ya wazi na Daniel. Alimwambia kwa huzuni, "Daniel, siwezi kuolewa na mvulana ambaye anategemea muziki na sanaa ambayo hauna uhakika wa kipato cha kujenga maisha na kutunza familia. Mtu kama huyo nawezaje kumtegemea? Anawezaje kuitunza familia yangu? Mtu kama huyo anawezaje kuwa na future nzuri juu ya maisha yake na maisha yetu kiujumla?" Daniel aliguswa sana na maneno haya, lakini alijua kuwa alikuwa akipenda sana muziki na Amara alijua kuwa upendo wake ulikuwa wa kweli. Daniel aliumia sana baada ya kukataliwa na Amara. Aliendelea kupambana na muziki wake, lakini alijua kuwa maisha yake ya muziki hayakuwa na mafanikio kama alivyotaka. Aliona jinsi Amara alivyokwenda kwa wanaume wengine matajiri, na hiyo ilimuumiza sana. Alijua kuwa alikuwa amekosea kwa kutegemea sana sanaa kama kipato chake cha pekee. Daniel alijua kuwa alikosa kujitunza kiuchumi na alikuwa ameacha mambo muhimu ya maisha kwa ajili ya muziki pekee tu. Alihisi kama alikosa nafasi ya kuwa na maisha bora na furaha. Alijua kuwa lazima afanye mabadiliko ili asirudie kosa hili tena. Daniel alijua kuwa alikuwa na nafasi ya kubadilika. Alianza kujifunza kuhusu biashara, jinsi ya kusimamia fedha zake na jinsi ya kutegemea mipango bora ya kifamilia.
Alijua kuwa muziki bado ulikuwa ni ndoto yake, lakini alijua kuwa alihitaji kujitunza na kuhakikisha kuwa anaweza kutunza familia yake. Maana hali hiyo ilipelekea kubadilika na kuwa kijana ambaye mzuri na mwenye future bora. Na alibadilika hivyo kutokana na maumivu ya kuachwa na Amara. Alifikiria kwamba nitaendelea kuachwa hivi hivi na wanawake, hakuna mwanamke atakayenipenda hivi nilivyo. Wanawake wanaangalia mwanaume mwenye future njema, mwanaume wa kutegemea. Hivyo inanibidi tu nibadilike, niache kutegemea muziki, niache kabisa kutegemea mihemko ya muziki, ya kupenda muziki, na nianze kufanya kazi ili niwe na mustakabali mzuri wa maisha yangu. Baada ya mabadiliko haya, Daniel hatimaye alikutana na msichana mwingine mrembo aitwaye Lucy. Lucy alijivunia ndoto zake na aliona mabadiliko ya Daniel. Alijua kuwa Daniel alikuwa na mapenzi ya dhati na alijua kuwa alikuwa amejiimarisha kiuchumi na alikuwa na uwezo wa kutunza familia yake. Daniel alijua kuwa alikuwa na nafasi ya kuwa na upendo wa kweli na familia bora kuanzia muda huo. Hatimaye Daniel na Lucy walijivunia upendo wao na walifunga ndoa. Daniel alijua kuwa alifanya mabadiliko bora katika maisha yake na alijivunia kuwa na mpenzi ambaye alijua kuwa anampenda na kumheshimu kwa dhati. Daniel alijua kuwa maisha hayana uhakika, lakini aliweza kujifunza kutokana na makosa yake ya kubadilika. Aliweza kuwa na upendo wa kweli na maisha bora. Alijivunia kuwa na familia yake na alijua kuwa alikuwa na furaha ya kweli. Siku moja Amara alimtembelea Daniel akamwambia, "Oh, hongera, umebadilika. Kama ungekuwa hivi tangu awali, basi mimi ningekubali kuolewa na wewe, lakini kipindi hicho ulikuwa mgumu kweli, hutaki kusikia chochote, wewe unachokiwaza ni muziki tu, na ndio maana nilikukataa nikaenda kuolewa na mwanamume mwingine, lakini kwa sasa umebadilika. Nashukuru kuona umebadilika, na uendelee hivyo, uache kutegemea muziki na uache kufikiria mihemko ya kijinga ya ujana. Fikiria mustakabali bora wa maisha yako."